Tumekuja hapa kumsaidia Mheshimiwa Rais na tunahitajika wilaya zetu ziwe na utulivu. Na kwa hiyo Mheshimiwa DC, nilivyokuambia na wewe nikushukuru sana kwa ushirikiano wako, ukasema tukutane pande mbili. Kwa hiyo tukakutana pande mbili. Na mwafaka ni leo, tumesema leo tukutane pande zote mbili, lakini ni wasimamizi, wataalamu watatuongoza.
Kwanza naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wataalamu. Kuja huku sio mchezo ndugu zangu. Naomba tuwapigie makofi tafadhali, makofi kwa wataalamu. Kwamba ni kazi ambayo ilikuwa haijasimama, ilikuwa inaendelea kufanyika kazi na wameendelea kuifanyia kazi, na ndio maana kuna vitu mbalimbali tumeviona. Beacon ya kwanza pale wenyewe wanasema alama ya kwanza tumeiona. Kuna alama moja kutoka hapa kilomita 20 ipo pia na yenyewe. Ni kwa sababu tu ya muda kutoka hapa kutembea kwa mguu mpaka kule, na muda umeshakwenda. Sasa baada ya kuwa tumeyasoma yote hayo, sisi kama viongozi tumejifunza na tumeona kuna mambo ambayo ya kuchukulia hatua na kuyafanyia kazi. Haya mambo ya kuchukulia hatua na kufanyia kazi, mimi na Mheshimiwa DC hapa yatakwenda kwa viongozi wetu wa mkoa. Narejea tena kwa sababu mpaka huu ni mpaka wa kimkoa. Kuna yale machache ambayo tumeyagundua hapa, sisi kama serikali tunaenda kuyafanyia kazi. Kuyafanyia kazi ili sasa wakija viongozi wetu wa mkoa wawe na taarifa ya kutosha na maamuzi ya maamuzi sahihi kwa mujibu wa ushauri wa wataalamu wenyewe. Na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inawapenda na inawajali.
Nashukuru serikali kuanza kuchukua hatua hii ya mgogoro wa mipaka kwa sababu ni migogoro ya muda mrefu, na tunashukuru kwa sababu serikali inafanya kazi. Tunashukuru Mama Samia iangalie kwa jicho la pili.